Bana, moja kati ya vitu ambavyo navikumbuka vizuri sana kutokea chuo kikuu cha Dar es Salaam ni ulinzi na usalama. Na kama wewe umepita pale, nadhani utakuwa unanielewa wale maaskari jinsi gani walivyokuwa very busy, very active inapokuja kwenye swala la kwamba kuhakikisha kwamba sehemu inakuwa salama na salmini. Kama unakuwa ueleweki, hauna kitambulisho, hawakutambui, unapita na kamera, watakukamata tu. Sasa leo bana, we have Mabantu na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava nchini Tanzania, na hawa bana walijikuta ndani ya mikono ya sheria kwa hawa maaskari kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na mimi sitaki kuongea sana, hebu tuende tukaangalie kitu gani kili happen mpaka wakakamatwa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Malizeni huku kwanza muondoke.
Huyu naye sasa ana complain.
Nani? Wapeseni kitu kidogo, si ndio wanamwagilia mwagilia eneo lao lile. Maana hao tunawatambua, wamewekwa kwa taratibu, wanatambulika, waliomba. Kwa wamewekwa na taratibu, kwa hiyo wanasimamia maeneo, wanajulikana. Kwa wapende la chai basi muendelee na shughuli yenu. Sisi tushapitisha.
Hapo anataka hela nyingine tena nini?
Asa nyinyi watu mbona kumbe amesha hapa nani 10,000.
Si nimewapa 10,000 pale.
Ah, ile parking umetoa.
Parking ya nani?
Parking 10,000.
Wewe nikupakie gari langu 10,000 pale.
Sikiliza.
Eh.
Ile gari.
Kwa bahati nzuri bana, hawakukaa sana kwa sababu mwisho wa siku DJ Ally B alikuja kuokoa jahazi. Maanake vijana hao walikuwa wanaenda kabisa kusota kwenye ile rumande nadhani ya pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, na ni haya ambayo Ally B aliweza kusema.
Kinachokosti ni kauli. Sometimes unaweza kuwa unajiona uko sahihi, kumbe uko sahihi, na unajua kila binadamu ana mihemko yake. Ana jinsi ya kureact, kama vile mimi nilivyo react jamaa anavyo record hicho kitu kilichokuwa umeniambia, lakini kwa sababu nilikuwa sijakusikiliza. Kwa hiyo kila mtu ana mihemko yake, the way anavyolichukulia tatizo na kulisolve. Mimi pale nilichogundua wale pale kilichowaleta pale ni sehemu yao na wao wanataka wale. Kwa namna moja ama nyingine, ukiweka hela mbele tajiri, hamna kinachoharibika. Hamna kinachoharibika hata siku moja. Kwa hiyo kauli ndio kitu cha kwanza kabisa cha kuongea na mtu. Kama kweli umekosea na unaomba samahani, wanakupa muongozo nini cha kufanya, mambo yanakuwa yanaenda sawa. Just like that.
Lakini pia pengine gari hili lilokuja nalo limejaribu kutuliza motion. Kwamba sikilizeni vitu vidogo hivyo. So sio na tunaambiwa tujiinvest kwenye vitu na vitu vya thamani ili tusaidie kuzungumza kabla sisi hatujazungumza.
Ni kweli, ni kweli. Kweli, ni kweli mwanangu. Hiyo that's true. Hiyo kweli. Na ndio maana mimi nahakikisha sana kwenye swala hilo, najitahidi sana kuhakikisha nakomesha, ili siku nyingine kuna watu wanakaa kabisa wakubwa na watu wazima na akili zao timamu, wanakaa wananidiscuss kwa sababu ya vitu unavyovifanya. Wao wenyewe hawaamini wanachokiona. Asumani na bado hamjasema. Nasemaje? Mtasema. Yaani mpaka mseme. Yaani bado. Iko hivyo mwanangu.
Mnaendelea na kazi yenu, sio?
Bana. Na ngoma sasa hivi hii ngoma yetu hii na Mabantu ujue.
Ni ya kwako, umewashirikisha au Mabantu wamekushirikisha wewe? Na kwa nini unashirikishwa tu kila siku?
Kwa sababu mimi muda wa kuwa studio kwanza kurekodi sina.
Baadhi ya watu wanatafsiri kama unatumika, wasanii wanakutumia au unawalipisha.
Napenda sana wanavyonitumia kwa sababu familia zao. Yaani mimi hapa sadaka sio kila, sio uende tu msikitini. Pale unapoamua kumsaidia mtu alafu familia yake ikaishi vizuri, sadaka. Mimi siamini kwenye kutumika. Kwa sababu nikiangalia wanangu asilimia kubwa financially bado hawako vizuri. So at the end of the day ni tunasaidiana tu kwa namna moja ama nyingine, wote watoto wapishane chooni. Mimi kuna ninachokipata kikubwa sana kupitia wasanii ambao nyie mnasema wananitumia, lakini kwa namna moja ama nyingine, mwanangu wamenipa mashavu makubwa sana sana, yani sana.
Unataka kuniambia kwenda Marekani na sehemu zingine inatokana na wao?
Hapana, hiyo inatokana na juhudi zangu tu binafsi.
Sasa hivi karibuni Gigy Money alisema kuwa DJ Ally B magari anayotumia na kujirekodi sio ya kwake. So kwa kuwa tuko na wewe tukasema okay, ngoja tukuulize, eti haya magari ni ya nani?
Unajua bana, mimi hapa kwa sababu ujue Gigy kinachomfanya aishi mjini Ni hivi anavyoongea. Yaani yeye anachokitaka ni ya trendi ili mambo yaende. Kwa hiyo lazima muangalie ni nani yupi wa kumpiga ili maisha yake yaende. Kwa namna moja ama nyingine, mimi hapa nilimtumia, kuna mtu nilimtumia na barua, nikamwambia alichokifanya mimi sijakipenda. Kiukweli sijakipenda, lakini kwa sababu ni mwanangu naelewa mazingira yake. Nikaona acha tu nimsamehe. Unajua binadamu huwezi kumzuia, ana uwezo wa kuongea chochote anachojisikia. Lakini as a human being, kwa sababu wewe mwenyewe ni hustler na uko kwenye mapambano, lazima ujiwekee mipaka. Hii hapa napaswa kuongea, hii sipaswi kuongea, hii inapaswa kuongewa sehemu fulani, hii sipaswi kuongea. Ni kama vile kulivyokuwa na sheria kwenye vyombo vya habari. Kuna maneno fulani hutakiwi. Sasa kwani nyie mmeambiwa? Lakini si mnafuata sheria zinavyosema. Na wewe mwenyewe binafsi kwa sababu unaipenda ajira yako lazima utalinda. Hasa mwisho wa siku kulinda mahusiano na mtu, usipende kuropoka ropoka vitu ambavyo have make sense, ukiviweka hata havileti maana. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwa namna mimi Gigy ni mwanangu na nilimsamehe. Maana siku ile nilivyotumiwa na watu nikaona na
Ulijaa.
nilikaa nikatafakari. Unajua kama kitu ambacho sio akikuumizi kama kitu kikiwa kio. Lakini kwa sababu nikaona amna noma basi sasa sijui nitembee na makadi yale.
Mimi nitaomba tuwaoneshe kwenye interview wakati inapanda, tuwaoneshe kadi za magari yote ambayo unamiliki.
Tajiri hiyo itakuwa ni ufuo. Yaani hiyo kwangu mimi sioni kama yani nafanya hivyo kwa sababu ya Gigy.
Kwa sababu jamii ishachukua hiyo.
That's wow, whatever it take. Yaani unajua mwanangu nikwambie kitu kimoja. Wao walivyokichukulia, akiamua kuchukulia wao, huwezi kubadilisha mawazo ya mtu kabisa. Lakini kama yani kwa nini nifanye hivyo? Sijaona kitu cha msingi cha kufanya hivyo.
Uliniambia, umezungumza hapo, ulisema ulishaandika barua kwa maana ilikuwa ya kisheria hiyo.
Kabisa. Nimemtumia mwanasheria wangu kabisa.
Unataka kumsweka kwa.
Kabisa, lakini nikaona anaanza kulia tena kwa ajili ya simu. Nikaona sasa mwanangu, nikamwambia mwanangu achana naye.
Amepoteza simu analia, kwa hiyo utamtia dhamu maziwa.
Sina maana hiyo. Nilimuona kwenye Instagram kapoteza simu, analia big time followers wake. Sasa nikaona da mwanangu afu nimshindilie tena, yes make sense. Kwa hiyo sasa kama mimi nimeweza kutumia busara tu nikaona hii haina maana. Yeye mwenyewe alipaswa kutumia busara tu kuona hii haina maana. Lakini sometimes watu ili waende mjini inabidi wafanye vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine namuelewa kwa sababu sio wote wa mjini. Lakini ilipaswa hata anipigie simu, aniombe hata radhi kwa sababu anajua ukweli.
Sasa kwa kitendo chake cha kutokuwa na simu, hauwezi kufanya namna yote ukamsaidia macho matatu
Sasa hiyo ni mpaka nimuombe ruhusa Mama Simba. Nitamsaidia kama nani? Nikiulizwa na Mama Simba nitajibuje tajiri? Kwa hiyo hilo ni swala nishauriane na Mama Simba, labda inawezekana. Maana hiyo mimi kwangu ni kitu cha kufanya. Amepata kirongaronga 15 pwa kama upepo.
hivi tunavyoongea.
Asumani siongei sana.
Gigy, hebu ongea vizuri na Asmani.
Maisha yenyewe ndo haya haya, hamna maisha mengine. Tunaelewana tu mjini tunaishi.
Kikawaida bana, these days msanii yote anapoachia kazi yake mpya kunakuwa na namna tofauti ya siku hizi ya kupush kazi yake, na ndio maana wanakuwa wanafanya challenge tofauti tofauti ambazo baadaye wanakuja kuziposti kwenye social media zao. Na Mabantu pia napo wameweza kufanya hiyo challenge yao, lakini uzuri pia wameweka wazi juu ya mipango yao, na hapo wanazungumzia juu ya challenge yao tunachora walivyokuwa wanaifanya katika maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sasa hivi kama umeona taratibu yetu tumeanza nao toka huko kitambo. Toka sisi ndo waasisi wa moja wapo wa kufanya hivi vitu toka huko ma star, kama uko unaona tuko tunajaribu kuleta hivi vitu kabla ya nyimbo kutoka, tunakuwa tunatengeneza challenge kwa ajili ya social network zetu, maybe TikTok, ma Instagram na sehemu nyingine. So hii ni challenge kwa ajili ya project yetu mpya. Yeah.
Kwa nini eti mjomba? Kwa nini isingekuwa video kabisa hapo watu wakaua, maana watu wamepoa na nini na imekuwa set moja hivi iko quality na vitu vingine kama hivyo.
Ni moja tu ya kuonesha userious na kuthamini kazi yetu au kuthamini bidhaa yetu ambayo tunaenda kuwapelekea wateja wetu, na ndio maana umeona kumekuwa na userious mwingi, location imelipiwa, madancers wamekuwa wengi, kila kitu ambacho unaona kinafanyika hapa kimefanyika kwa standard yule ambao unaotakiwa. So lengo na nia ni kuboresha kazi yetu na kuipendezesha kazi yetu na kuipa thamani kazi yetu. Yeah.
Kwa hiyo hizi challenges zitaendelea au ni hii tu moja?
Hapana. Nyingi. Kama umeweza kutufuatilia, hata ukifuatilia mfano EP yetu ya university ilikuwa ina challenge nyingi, yani maclip yalikuwa mengi sana.
So tuna clip nyingi sana, tunafanyaga vitu vingi sana kuviweka ndani. And sio kama vitu vinakuwa vinapostiwa kwa sababu mwisho wa siku unafanya challenge madi watu waweze kuaccept au sio, nao pia waweze kujoin. Kwa hiyo zitafanyika, zipo official ambazo hii itakuwa ni moja tu official ambao sisi ndo tutajaribu kuonyesha na watu nini wafanye. And hizo nyingine hizo ni za dancers labda na watu wengine ambao watakao join. Yeah.
Kwa nini Ally B? Kwa nini Ally B na sio mtu mwingine?
Cha kwanza tuliamini kwanza mtu pekee ambaye tunaweza kusema kama ana picha huo kwa upande wa DJ tuseme ni Ally B. Ni mtu pekee ambaye ameweza kutuaminisha hata Watanzania pia kwenye upande wa mapiano au wa sound kama hizi. So tuliamini tuna kila sababu ya kumweka Ally B. Pia ni brother ambaye anafanya vizuri kwa upande wake. Pia ni mtu ambaye tulisema tukimweka kwenye nyimbo yetu basi ataongeza vibe, na ndio maana umeona, umesikia miruzi yake, umesikia sauti zake, umesikia vionjo vyake vile ambavyo tunaona mitandaoni. So
Yani short, yani ngoja niongee kitu moja. Why Ally B ni mmoja ya sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni watu ambao tunasapotiwa na ma DJ. Kila DJ hapa Tanzania ni watu ambao wanapenda sana muziki wetu na watu support sana vijana wao. Na tushafanya kazi na ma DJs tofauti tofauti, kama mpata nafasi kuona tumefanya kazi na RJ the DJ au sio, nyimbo yetu ikafanya vizuri sana, na ma DJs wengine kama DJ 7 na DJ yote, sisi tunafanya kazi na ma DJ yote au sio, wakina Omi Crazy au bado nyimbo hazijatoka. So naweza nikasema this time imekuwa kwa brother Ally B, na YLB zaidi ni moja brother ambaye ana support sana vijana, support sana mziki wa Kitanzania. Ukiona yani mziki wa Tanzania tunajivunia sana kuwa na Ally B, na Ally B pia anajivunia kuwa na mziki wa Tanzania. So ni watu ambao tuna support mziki wetu bado kupeleka mbali zaidi. So tumeungana kwa pamoja kuweza kuhakikisha mziki wetu tunaupeleka mbali.
Refresh.